Mtazamaji wa Manara TV hapa kutana na shabiki wa Young Africans na ikiwa leo ni mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Mambo fresh, nakuita Ngandu.
Poa, niambie. Ngandu, mshabiki wa Yanga, msemaji wa Yanga tawi la Mwenge. Hapa Yanga leo yuko kwenye maya yetu. Mimi ni msemaji wa tawi lote la Mwenge hapa.
Kwa maana hiyo leo Kagera Sugar anakufa.
Mapema sana Yanga Afrika leo tunaenda kuongoza ligi kwa mara ya kwanza tangia msimu umeanza. Yanga Afrika leo wanaokaa kileleni kwa mara ya kwanza. Ndugu zetu Simba kesho, Mwenyezi Mungu nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kesho wapate hata sare, Mwenyezi Mungu nakuomba. Sare tunatutosha sisi, tukae kileleni kwa amani, kwa furaha, kwa tabasamu zuri. Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na ardhi. Simba wapate sare kesho.
Okay, labda kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima Kagera Sugar atakufa hapa?
Kwa kweli tu wachezaji wetu, unajua Yanga sasa hivi tuna wachezaji wazuri sana. Kuna baadhi ya wachezaji mpaka leo hii timu kubwa kutoka Afrika zinawataka kama Aziz Stefano Ki, Clement Mzize, hivi kama Wydad Casablanca ana UEFA, ana CAF Champions League kama 4-5 hivi. Anamtaka Mzize. Wewe ni nani wewe uchukue quality ya Mzize? Kila mtu anaijua. Quality ya Aziz kila mtu anaijua. Kwa hiyo ndio maana tuna kila sababu leo hii kufunga Kagera Sugar. Kagera Sugar ana mechi 5 hajawahi kutufunga sisi. Na leo tuna kila sababu, tuko Dar es Salaam, tuko mji wenye mandhari mazuri, una joto mzuri. Yanga anaenda kushinda leo chini zaidi ya goli 5. Kwa hiyo tunaongoza ligi kwa mara ya kwanza tangia msimu umeanza. Mwenyezi Mungu, Yanga leo ambao aongoze ligi leo, Mwenyezi Mungu wewe leo.
Okay, tumeona pia kwa upande wa Simba, Simba ndo niseme kwamba Simba wao ndo wawakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa. Labda una lipi la kuzungumza? Yanga mmeshatolewa.
Kwenye kombe la Luza, wenyewe wanasema kule kombe la Luza. Sisi kwanza Simba na deni kule kwenye kombe la Luza. Sisi tumefika finali na tumevaa medali. Wao Simba ili wasibilishe ubora wao inabidi wachukue kombe. Ila kitu ambacho hakiwezekani. Kuna Berkane, kuna Zamalek, kuna Al Masry, wao wamezoea kuchukua lile kombe. Simba kule anaenda kujifurahisha, ameenda kuzurura na mwisho wake nusu finali. Simba robo finali. Simba yuko na nusu finali hajawahi kufika. Kwa hiyo mwisho wake ni robo finali. Yeye kama atafika kule inakuwa ni ndoto na historia kwao.
Kwa maana hiyo wewe si mzalendo kabisa kuona kwamba Tanzania inawakilishwa na Simba pekee.
Sina uzalendo. Simba tunamjua miaka yote. Akifika robo ndo amechukua kombe la Afrika. Simba akifika robo ndo kombe lake kabisa kabisa. Ana chochote Simba cha kuzungumza. Robo ndo kombe lake kabisa Simba.
Na mashabiki wa Simba wanabeza Yanga kwamba pengine huenda quality ya wachezaji wenu imeshuka, ndio maana hata mmetolewa katika mashindano ya klabu bingwa.
Yanga ametolewa kwa ubingwa mama, sio shirikisho. Kwa ubingwa kuna matembo, angalia matembo nani walioingia wale. Wote wako juu vizuri. Wewe una Al Ahly, una Pyramid, una Mamelodi Sundowns, una Orlando Pirates. Angalia zile timu kwanza mama yangu. Sisi Yanga tulikuwa kwenye sehemu ambayo kuna matembo Afrika. Simba kula asingegusa. Simba hata kule shirikisho kuchukua ile kombe. Mungu amsaidie kucheza finali yenyewe. Kwanza tunamdai deni, acheze finali arudi hapo na medali. Kitu ambacho hakiwezekani habari hasirani milele milele. Simba uwezo wake kufika robo finali. Na hapo tulipofikia ndio kombe lake anachukua rasmi. Simba akifika robo finali ndio amechukua kombe lake. Hiyo kila mtu anajua Simba uwezo wake ni robo finali. Hata kama Simba ataanzia ugenini, ataanzia nyumbani, ndio mwisho wake pale, hawezi kokote. Simba Sports Club ni robo.
Simba mwisho ni robo, ndio maana mkawaita mwaka robo.
Ndio mwana ndio mwaka robo ni kombe lao ni robo finali, sio kokote pale. Simba pale kofika ndio uwezo wake unafikia pale. Kila miaka yake 6 Simba yeye robo finali kucheza kwake ni kawaida. Ndio sisi tunataka tushangae Simba kucheza robo finali, ndio uwezo wake uko pale. Kwenda nusu mama, niko hapa. Siku utakuja kuniambia Ngandu msemaji wa Yanga Mwenge, uliniambia kweli Simba haendi nusu finali. Abadani abadani asilani. Simba mwisho wake robo finali.
Ina maana hata kombe la shirikisho mwisho wake ni robo finali pekee.
Miaka yote alipigwa na Orlando Pirates. Hapa Simba alishinda goli moja la mkwaju wa penalty wa Shomari Kapombe. Akaenda kule Simba akatolewa kwa mkwaju wa penalty. Ndio mwisho wake pale kwenye robo finali Simba hana uwezo wa kuzuka pale. Mwenyezi Mungu nakuomba kesho Tabora United atoe hata sare asifungwe, na kuomba Tabora asifungwe Mwenyezi Mungu. Atoe hata sare tu inatutosha, si watu wa Yanga.
Tabora ambao na ninyi pia waliwaadhibu.
Watufunge goli 3. Tabora na uwezo mzuri, hata Simba akimfunga kesho tutoshangaa. Tabora kanifunga mimi, kafunga Azam FC. Hamna kitu gani Tabora kufunga Simba. Japokuwa Simba ana mechi za ajabu ajabu, lakini kesho ni ngumu kwa kushinda Tabora. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Mungu na ardhi, kama utufunga sisi ukamfunga Azam, kwani sifunge na Simba? Mwenyezi Mungu nakuomba Tabora, mfunge Simba Tabora, nakuomba Tabora, niko chini ya miguu yenu Tabora, mfunge na Simba Tabora, mfunge na Simba, tukakeni kwa amani. Sisi tunakukaeni leo Tabora United, Tabora tunakuomba Tabora, Tabora mfunge Simba Tabora. Rage usuze mechi Rage, kwa kuwa ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, usuze mechi Rage. Tunakuomba Tabora, mshikisha adabu Simba kesho, hata sare mpate Tabora.
Kwa maana hiyo unakiri kwamba ni kweli Tabora ni bora kuliko Young Africans?
Tabora ametufunga sisi, kamfunga Azam. Tabora mfunge na Simba kesho, hata sare upate Tabora. Tabora tunakuomba Tabora. Mwenyezi Mungu nakuomba Tabora. Mfunge hata Simba basi, hata ukose hata sare. Tukae juu kwa amani. Hatuna kombe la kutegemea zaidi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA Tabora. Tunakuomba washabiki wa Yanga wote tuko chini ya miguu yenu Tabora kesho.
Okay bwana Ngadu, shukrani sana na kila laheri.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tabora, Mwenyezi Mungu mbariki Tabora kesho. Hii mechi ya leo imeshaisha Tabora, naomba Tabora mama. Tabora naombeni Tabora. Christina Mwagala msemaji wa Tabora, usikubali kurubuniwa na Mediali. Mfunge Simba kesho Tabora.
Dua ishapita. Huyo ni shabiki Ngadu, anasema kwamba yeye ndo msemaji kwa hapa tawi la Mwenge. Lakini pia mashabiki bado ni wengi. Hapa namuona shabiki wa Simba na leo ni mchezo Young Africans amefika hapa. Mambo?
Aise, mambo ni poa.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Naona leo umekuja kuwasupport watani.
Kwa sababu nafahamika naitwa Malaika wa Simba, mzee wa kuwaumiza hawa maboga mboga za majani.
Okay.
Nimekuja leo kuja kuangalia mechi ambayo ni ya ovyo. Kiuhalisia leo ni mechi ya pwagu na pwaguzi. Sasa sijui kwamba leo mchezo wa leo utakuwaje. Narudia kusema mchezo wa leo ni mchezo wa pwagu na pwaguzi. Hao wote ni wagonjwa na wote wanashika nafasi ya pili. Yanga yuko nafasi ya pili na mwenzake yuko nafasi ya pili. Sasa kasoro tu ni wakati wa kuingia wodini, lakini wote ni wagonjwa.
Okay, tunafahamu pia mara mwisho nafikiri kama sikosei ulipigwa Taifa, ulikuja katika mchezo wa Yanga kama sikosei. Leo tena umekuja hapa KMC. Hauna hofu yoyote?
Hapana, ni kweli kwamba mashabiki wa Yanga wengi ni vichaa na ndio maana kwamba wanatupiga sisi Simba Sports Club. Ni kweli hata mechi ya juzi kati walinifanyia vurugu, ila mimi nimeshawapa elimu kwamba mpira ni mpira, sio ngumi. Mpira ni mchezo wa uwanjani, afu baada ya hapo tuishi kwa utani. Mechi yote ya Yanga ikichezwa lazima watani wawepo, na mechi yote ya Simba wakicheza lazima watani wawepo, na ndiyo tafsiri ya Simba na Yanga. Sasa Yanga wengi ambao ni wakorofi ni vizazi vya plastiki, maana sasa hivi kuna vizazi vya plastiki. Hivyo vizazi hivyo hivi vizazi vya plastiki ni vizazi ambao kwamba kila kitu wanakijua.
Ndio vipi hivyo?
Hizi lika kuanzia 2000 kupanda huko juu. Wao wajifanya wao ni machizi, wajifanya wao ni maweu, wajifanya wao kila kitu hapa duniani wanakijua. Na ndio maana mwisho wa siku hawajui hata tafsiri ya utani uko wapi. Ila sisi kizazi kuanzia na mwaka 88 kushuka chini, ndio maana tunaelewa nini maana neno utani wa jadi. Kwa hiyo maana nimesema leo kwamba niko tayari, sawa, lakini naamini hawezi kunipiga kwa sababu nimeshawaeleza na wameniomba msamaha.
Okay, sawa. Dua yako ni ipi hii leo kwa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar?
Dua yangu zidi ya Pwagu na Pwaguzi, kwanza wote sawa watoshane nguvu kwa sababu wote wanafanana. Mimi naomba tu Yanga leo atoe sare. Na sare inawezekana. Inawezekana kabisa sare. Na niwaambie kwamba lazima leo Yanga hana uwezo wa kushinda hii mechi.
Kwa nini hana uwezo wa kushinda hii mechi?
Kwa sababu Yanga bado mbovu.
Ubovu wake upo kwenye nini hasa?
Wachezaji wake wengi ni wazee. Wengi ni wazee. Yaani ukiwaangalia wachezaji pale ni vijana. Hata juzi kwenye takwimu wametoa. Mchezaji mdogo pale ni mmoja tu. Simwandulie ambaye anaitwa Mzinze. Baki wote ni wazee watupu. Kwa hiyo hawa vijana Kaitaba hawa vijana wanautaka huo mchezo wa kufa na kupona.
Kwa haraka labda uzee ni kuanzia miaka mingapi kwa haraka haraka?
Wengi pale wanaanzia miaka 40. Ya kwa sababu Aziza ana miaka 42.
Azizi.
Kwa hapana, Aziza yule. Aziza ana miaka 42.
Azizi ki
Huyo ndio huyo, mimi simjui vizuri yake, simjui vizuri yani. Mimi najua kama Aziza. Aziza miaka 42. Simwandulie 42, yes serious.
42.
Lakini pia Pacome Zouzoua, sawa, ana miaka 54. Chama ana miaka 60.
Sasa si babu huyo.
Ndio maana nimekwambia ile ni timu ya wastaafu. Yanga ni timu ambayo imepigana vita nchi hii. Na ndio maana sisi tunawaheshimu kwa sababu wao ndio waanzilishi. Sio maana nzuri eh? Maana nasema leo wale vijana ambao wanacheza nao ni vijana wadogo ambao sawa kwamba kila ukimgusa amezaliwa sana mkubwa sana. Kazana 2002.
Kubwa sana 2002.
Sasa piga mahesabu miaka mingapi hapo?
Okay, kesho mnakwenda kucheza na Tabora United, lakini pia Tabora wao wameahidiwa hela nono, au niseme kwamba wameahidiwa zawadi endapo watawafunga ninyi Simba. Labda kesho nadhani Tabora wana uwezo wa kuwafunga Simba?
Hapana, kwanza lazima mfahamu, mimi malaika wa Simba kila siku nasema Tabora ni katimu kadogodogo sana. Kadogodogo sana. Mechi ya kwanza nilimchapa goli 3-0 kama mnakumbuka vizuri. Sawa. Kwa hiyo mechi ya kesho naenda kuendeleza kichapo changu. Na niwaambie kesho naenda kuposta pale mke pale pale uwanjani pale pale nani Tabora.
Unaposa mke kesho baada ya mchezo.
Kesho baada ya mchezo kumalizika nachukua mke wangu na naye hapa Dar es Salaam. Nimemwambia nani Ahmed Ally kwamba wallahi Tabora kesho achomoki.
Uhakika upo?
Yaani niwaambie kabisa kesho Tabora atoki hafi agalegale na hata hadi mimi natoa.
Ahadi gani unatoa?
Yaani kesho yang huyo Tabora anapigwa sio chini ya goli 3. Na mimi Manara TV, malaika wa Simba kabisa anasema kesho baada ya kumaliza mechi namchukua Christina. Sawa? Kama na mume ataniila lazi kwa sababu sasa yule ni kesho atakuwa mke wangu. Sawa? Namchukua Christina mleta Dar es Salaam. Haishi Dar es Salaam, hapo ndo pazuri. Yeye yuko kule shamba.
Unamhamisha.
Sawa? Haje mjini hapa akutane na Manara TV, aongee vizuri. Sawa? Anaongea na vimede kwa vieleweki kule. Kwa hiyo Christina kesho namuoa kwa sio chini ya goli 3 na kuendelea. Mbele ya ndugu zake mashabiki wote wanamshangilia kwamba kuolewa na malaika wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho yeye anafungwa na anafungwa na anafungwa.
Anafungwa tena.
Yaani anafungwa na anafungwa na anafungwa. Kesho hiyo.
Bwana Malaika wa Simba, mimi nafikiri nitakucheki baada ya mchezo kumalizika.
Na ile mechi leo hii mechi sare.
Sare.
Mechi sare.
Ikitokea tofauti
Yanga akipata ushindi malaika Simba anatoa ahadi. Yanga akipata ushindi, wanayanga wote wakusanyike hapa hadharani mbele ya Manara TV, waninyoe upara nywele zangu.
kabisa.
Akilai.
Ahadi ni deni.
Nasema waninyoe upara hapa hapa katikati hapa, hapa katikati hapa.
Baada ya mechi nitakutafuta Malaika.
Asante sana.
Okay, huyo ni shabiki wa Simba ambaye amekuja hapa katika uwanja wa KMC kuja kushuhudia mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia hapa namuona mwanamama ambaye na yeye ameshafika hapa. Ehe, anasubiri tu kuingia ndani. Ngoja nimuite Masa.